Yaani haiwezekani mimi naishi na mwanaume wangu hanifikishi jamani, sekunde mkaka anavyokuambia ni sekunde, yaani sekunde, hata dakika moja haifiki, sekunde. Sasa ungekuwa wewe usingegombana?
Kazini, niko nyumbani. Kwa kila akienda hivi akirudi hivi ni vijembe, kila akienda hivi akirudi hivi ni vijembe. Na wewe unajua mwanaume anavumilia, mwisho siku anashindwa, anachoka.
Mwanaume gani dakika moja, tena sio moja, sekunde tayari. Ha?
Naam bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Eko TV? Ni siku nyingine tumekutana katika stori za hapa na pale na matukio mbalimbali ambayo yamekuwa yakiendelea katika jamii zetu za kawaida. Sasa leo tumewasili eneo hili baada ya kusikia ya kwamba wakati wa mchana kulikuwa na ugomvi mkubwa katika wanandoa hawa ambao bado tunaona ni vijana, lakini imetokea tatizo ambalo limesababisha kwamba hadi majirani wenyewe wanasema kwamba tatizo hilo limekuwa endelevu na wamewachoka sasa kutokana na ugomvi wao. Kwa hiyo sisi tukaona labda tuwasili ili kuweza kusikiliza nini shida yao ama nini chanzo cha tatizo hilo, ili tuweze kutatua ama kuweza kujua namna ambayo tunaweza tukaifanya katika kutatua kwa kuungana nawe pamoja wewe mtazamaji ambaye unaweza ukatoa ushauri, na tukiwa kama sisi tunaweza tukajua tunaweza tukafanya nini ili kuweza kuondoa changamoto hiyo. Eh bana, habari yako basi?
Safi.
Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edo.
Na dada yangu hapo pembeni labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Lisa.
Naitwa Lisa. Na huyu pembeni yake ni bwana wako ama mme wako au niweze kusema vipi hapo?
Mume wangu.
Tumesikia kwamba wakati wa mchana hapa kulikuwa na ugomvi ambao mpaka majirani walihusika katika kuwasuluhisha huo ugomvi. Sasa labda ningependa kujua labda nini tatizo au nini changamoto ambayo ilisababisha mpaka muweze kugombana. Kwanza hiyo taarifa ya ugomvi ni kweli mligombana?
Ugomvi upo.
Na sababu ya ugomvi ilikuwa ni nini? Na sababu ya ugomvi ilikuwa ni nini?
Ungemwambia yeye mwenyewe amwage, kwa sababu anapenda kutangaza sana, anatangaza mambo ya ndani, ndio maana tukapewa chumba. Kile chumba kile ni cha wawili. Nashangaa ndugu yangu anatangaza mpaka majirani wanaanza kunisema.
Dada samani, labda sababu ya ugomvi ilikuwa ni nini?
Sababu ya ugomvi, yani huyu mwanaume huyu hanifikishi mimi ninapotaka, hanifikishi. Mwanaume gani dakika moja, tena sio moja, sekunde tayari. Ha?
Wewe mwanamke, mbona nifedhesha hivyo wewe mwanamke wewe? Mbona kukupenda mimi ndo nimefanya kosa kukuwa nimekufanyia kosa wewe?
Sasa kama unifikishi mimi nisiseme. Kama unifikishi mimi nisiseme.
Sawa, hiyo ni mambo ya ndani, tunaongea, tunaelewana, tunaenda kwa tiba asili tunapata tiba, tunaongea.
Kwanza nimesikia kwamba ni kawaida yenu kuleta ugomvi labda katika jamii yenu labda au majirani wenu wamesema kwamba nyinyi sio leo tu, ni mara nyingi mmekuwa mkiwa mnagombana gombana, kwamba hii ndo sababu pekee yake ambayo imepelekea kwamba kila siku mnagombana au ipo vipi?
Yaani hiyo ndo sababu kubwa kila siku tunagombana. Yaani haiwezekani mimi naishi na mwanaume wangu hanifikishi jamani, sekunde mkaka anavyokuambia ni sekunde, yaani sekunde, hata dakika moja haifiki, sekunde. Sasa ungekuwa wewe usingegombana?
Na labda yeye ukimwambia kuhusiana na changamoto yako anasemaje?
Ananiambia kila siku ataenda hospitali, mara tiba asili, mara simuelewi hizo tiba asili sizioni, kila siku kitu ndo hicho hicho kimoja.
Blaza, wewe kwenye kauli ya dada hapo, wewe unaongelea vipi? Kuna ukweli wowote ama unaongelea vipi hapo?
Kaka, kama nilivyokuambia, sisi tunakaa chumba hichi kimoja, kwa maana ni mke na mume. Mke wangu kaongea hivyo, kwa maana mimi ni nani nitapinga?
Na labda tatizo hilo limekuwa likikukuta kwa muda gani, kwamba au unapitia changamoto ipi ambayo imepelekea mpaka kuweza kupata matatizo kama haya?
Yaani ndugu yangu sielewi, yani nashindwa kuelewa, imenikuta tu sasa hivi niko hivi, yani nashindwa kuelewa. Mwanzo hata yeye mwenyewe mwanzoni kwani tulikuwepo hivi. Ila sasa hivi kipindi hichi sijui amenichezea, sijui amenifanyaje. Sijui ndio mishipa yangu nayo ndio imepungua nguvu nayo, nashindwa hata kuelewa ndugu yangu yani. Yaani nashindwa. Natumia miti shamba yote, madawa ya asili yote natumia, lakini nashindwa kuelewa nifanye nini. Mke wangu aliziki ndio kila siku anagombana hivi.
Mmewahi kukaa labda ndani nyinyi wenyewe ambapo labda mkafikiria mnafanya nini, au mmewahi kukaa ndani na mkaeleweshana na hamkuelewana mpaka ikaleta migogoro kama hii labda?
Yaani ndugu yangu, umeona huu ugomvi uliokuta hivi ndio kila siku tuko hivi hivi. Yaani ikifika kwenye jambo swala hilo tu, nikirudi tu bwana hivi na hivi, tukifika kwenye swala hilo tu anaanza makelele hivi usiku. Yaani unaweza kukuta hata usiku saa 6 saa 7 nimerudi kazini kwangu nimetulia, sielewi, tumemaliza mambo yote, hata kwa kitandani nashangaa ndugu yangu anaanza hivi na hivi hivi na hivi. Huo huo usiku nakuta anapiga kelele mpaka majirani nyumba za pili zinasikia. Nashindwa kuelewa nifanye nini yani. Yaani makelele, ugomvi kila siku. Yaani ugomvi mkubwa ni huo. Na kila siku tunagombana mpaka leo yani sasa leo nilikuwa varangati kwa sababu siku ya Jumapili sijaenda kazini, niko nyumbani. Kwa kila akienda hivi akirudi hivi ni vijembe. Kila akienda hivi akirudi hivi ni vijembe. Na wewe unajua mwanaume anavumilia, mwisho siku anashindwa, anachoka.
Umewahi kutumia labda dawa yoyote au tiba yoyote au labda kwenda kwa mtu yoyote ili kumweleza shida yako na kuweza kukuambia labda una changamoto gani ili kuweza kupata matibabu?
Ameshalizika na hiyo hali, unafikiri ataenda wapi? Kashalizika huyo, ndio maana anajikalisha tu hapo, hataki kujihangaikia, hataki kunini. Na mimi nishachoka, amelizika na hiyo hali, aende wapi?
Sasa changamoto kama hiyo labda haijakuletea labda kutaka kumsaliti mume wako?
Usitaki kutugombanisha. Ndio hivyo kama nilivyokuambia, ameshalizika na hiyo hali, wewe mwache endelee kukaa hivyo hivyo.
Lazima afikirie hilo swala. Yaani hilo kufikiria hilo swala lazima afikirie. Wewe unashindwa, wewe mwanamke kweli utakaa naye hivi useme mwanamke anasema kama hivi anapiga kelele kuridhisha. Hajanichiti kweli huyu ndugu yangu.
Umewahi kutumia dawa yoyote ambapo hapo nimeuliza hiyo?
Kwa dawa natumia miti shamba shamba hii hapa nimepewa, nienda kwa mamangu akanielekeza dawa nalo pia, nimetoka hapo madaktari. Kila dawa napata kwa madaktari natumia, nashindwa kuelewa bado hii hali iko hivi hivi, nashindwa kuelewa shida ni nini yani.
Na ikifika sasa wakati wa kugombana, huoni kama ni mnadhalilishana kwenye jamii yenu?
Sasa ndugu yangu, uzalishaji ni wazi wazi kabisa, na hapo unaona hivi vyombo vya habari hapa. Sio unasema huyu sio kama hata sisi tunaongea hivi itaisha hivi, bado watu wengine wataangalia, wataendelea huko, ugomvi unaendelea. Sasa unafikiri nini? Sikuzalilika tu hapo, mimi nazalilika. Hata nikipita njiani bwana yule naye kumbe hivi na hivi. Ndugu yangu, vidole vyote vikuangalia wewe utakuwaje duniani?
Ndio. Usipopambana wenzako watakupambania. Endelea kujikalisha hivyo hivyo.
Ila sio kama hivyo sasa unavyosema wewe.
Usiniambie.
Sasa tusije tukaendelea kuchunguza maswali mengi ikaleta ugomvi. Sasa kwa hiyo hapa sababu kubwa ya ugomvi ni kuhusiana na hilo tatizo lako, kwamba wakati mkiwa ndani unashindwa kumpa labda haja yake kuiridhisha na kupelekea mpaka mmetokea mnagombana hapa. Labda unahitaji labda tukusaidie vipi, kwamba wewe kama wewe unahitaji sisi tukushauri vipi ama tukusaidie vipi labda?
Kama inawezekana ndugu zanguni, ndugu wanaume wenzangu, kwa maana naona na mwanaume mwenzenu afedheheka kama hivi. Kama kuna kitu chochote mnachokijua kinachoweza kurudisha na ikawa imara, naomba nimsaidie. Ni hilo tu yani. Kama kuna dawa yoyote, kuna mitishamba yoyote ambayo mnaijua, mnaweza mkanielekeza nikaitumia, kama mambo yatakaa sawa, na imani iko hivyo.
Sawa sawa. Sasa hapa kuna labda niseme labda kuna mtu namjua ambaye dawa zake nadhani zinaweza zikakusaidia, labda tungempigia simu ili naye kama inawezekana, labda akiwa hana kazi au labda ana nafasi aweze kufika hapa, labda kuweza kusikiliza tatizo lenu na kuweza kujua nini anawasaidia vipi. Kama inawezekana tuweze kupata hizo dawa, na kama haitawezekana pia aweze kujua anafanya nini ili tuweze kupata mchango katika swala lenu. Labda niangalie tumpigie simu ili aweze kufika hapa. Kameramani, ungezima kwanza kamera hapo ili tuweze kumpigia simu, alafu awe kiwasili tuweze kuwasha tuweze kujua tunaongea naye vipi hapa.